Hawa ni baadhi ya wafanyabiashara ambao wanapatikana katika soko hili ambalo leo hii limeteketea kwa moto sana sana. Mamangu anakuita nani?
Mimi naitwa Mngoni hapa.
Mngoni. Nimesikia wakuita hivyo hivyo Mama Mngoni. Mama Mngoni, nasikia una cheo hapa.
Ndiyo, kiongozi wa malishe.
Kwa mama lishe ndio kiongozi wao.
Ndiyo.
Naomba kujua chanzo cha moto hasa ni nini yani?
Chanzo cha moto ni shoti ya umeme. Fika hapa saa 11, saa 10:30 nilikuwa nimefika hapa. Nifika hapa nikaweka beseni langu la ngano hapa, nikawa Nakanda, kapiga shoti ya umeme, soko lote likawa limezima moto. Baada ya kuzima tu nikaona moshi, moshi, moshi mkali unatoka kwa mbali. Nikashtuka kutoka nje kwa huku njiani, kuna moto mkali unawaka. Kasema jamani, naombeni msaada, mnisaidie moto. Moto nisaidieni. Basi ndio moto kaendelea kuwa mkali zaidi. Lakini chanzo kabisa ni shoti ya umeme. Baada ya kuzima kwa ghafla ndio huku kukawaka moto. Sehemu ambayo inauzwa redio na vitu vya umeme.
Baada ya hapo nini kikaendelea baada ya moto kutanda sana?
Baada ya moto kutanda sana, tunashukuru Mwenyezi Mungu, fire wakaja. Fire walivyofika, kitu cha kwanza wameshuka hapo, wakaruka, kafunga mipira, wakaanza kudhibiti banda hilo dada Mchina. Amedhibiti hapo, akadhibiti na huko, kaendelea na huko. Tunashukuru Mungu, moto huko haujafika.
Kwa hiyo leo kidogo fire wamefika kwa muda mwafaka.
Kwa kweli kwa hilo nilikuwa nalia, lakini nakulia pia niliacha. Nilishukuru Mungu, leo amejituma.
Na hasara ambazo zimepatikana ni zipi kwa wewe ambaye kwa upande wako wewe?
Kwa kweli mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi sijapata hasara yoyote, ila majirani zangu na malishe wenzangu na baadhi ya wote hapa unaowaona, hasara ni kubwa sana, yani kwa haraka haraka huwezi kuitathmini.
Karibia watu wote nasikia wameunguliwa na vitu vyao vyote, akijapona hata kimoja.
Watu wameungua na vitu vingi, ila kwa mimi nilikuwa nishaandaa ngano kilo 10 ambayo ndio hii hapa. Sijui kwa kuipeleka. Na maharage kilo 5.
Ngano yako hiyo huko leo hujui utaenda nayo wapi.
Sijui hii, yani ndio nimekaa maana sijui nipeleke hapo sababu ishaikanda. Maharage ndio kwa shaanza kuchemka vizuri na ipeleka nyumbani. Sasa hii kilo 10 naenda kumlisha nani mwezi wa Ramadhani kama huu? Kwa hapa mchanganyikeni watu wengi.
Na mimi nataka kujua wewe una neno gani sasa, maana ili moto kuwaka kwenye masoko imekuwa ni mara kwa mara sasa.
Ndio kweli ni mara kwa mara. Hata sijajua chanzo cha masoko sehemu nyingine sijajua ni nini. Sijajua serikali watachunguza vipi kwa kweli. Ili wajue chanzo ni nini.
Wewe una hautamani waweke mipango yoyote ile kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanadhibiti haya mambo?
Mipango napenda iwekwe kama ilivyowekwa soko la ndani Mchikichini. Napenda iwekwe. Na
Kule Mchikichini wameweka mpango gani mzuri wa kuzuia moto?
mpango mzuri wameweka barabara, mabanda mpangilio kwa mpangilio, kwa sababu kama hapa leo ulivyokuwa unawaka huku, baadhi ya mabanda mawili pale pia mpata moto kwa sababu ni karibu karibu sana.
Pata moto.
Lakini wenzetu pale Mchikichini nashukuru Mungu tengenezewa vizuri.
Poleni sana.
Asante baba.
Sister yangu, nawe unafanya biashara gani?
Mimi sifanyi biashara yote.
Umekuja kumwangalia Mama Mngoni?
Mamangu mzazi.
Kumbe bi mkubwa. Poleni sana bwana.
Asante. Haya.